Yes, Gidi na Ghost.
Bwana John. Umeshuka sasa eh?
Sasa nimeshuka.
Haya, karibu sana, karibu sana.
Asanti.
Sasa ndugu yangu, nini ilitokea jamani?
Sasa yenye kulitokea, kuna msichana alinipigia phone siku
Kuna msichana alikupigia simu usiku.
tukiwa na bibi yangu kwa nyumba. Sasa kutoka hapo tukakosania hapo juu ya hiyo nini phone.
Na unaweza ongea kwa sauti ili tukupate vizuri kwa sababu tunakupata kwa umbali.
Tukakosana juu ya hiyo simu yenye
Oh, na huyu msichana alikuwa nani?
alikuwa wa mpango wa kando.
Oh, alikuwa mpango wa kando wako eh? Na we kwa nini uliingia mambo ya mpango wa kando na umeoa ndugu yangu bana? Huoni hiyo ilikuletea shida? Kwa nini uliingia kwa mpango wa kando?
Ni shetani tu.
We John bwana. Ati ni shetani.
Shetani aliingia hapo kidogo.
Shetani aliingia kidogo. Na huu mpango wa kando umekaa naye kwa muda gani?
Sikukaa naye sana. Ilikuwa tu one week. Hatukuwa tumekaa.
One week.
Tukuwa tumekaa sana naye.
Ah, one week pia unamuita mpango wa kando. Si mpango wa kando ni yule ambaye unaishi umemwekea nyumba mahali ama labda unamshughulikia mahali kwa muda.
Hiyo ilikuwa mwanzo.
Kwa hivyo ni msichana ambaye ulikuwa umemweka mahali.
Hapana, bado walikuwa kwao.
Baada alikuwa kwao. Okay, kwa hivyo hiyo siku alikupigia simu mke wako akajua.
Alafu akatuma SMS hapo. Mke wangu bado akaona hiyo SMS.
Ambayo ilikuwa imeandikwa nini?
Ilikuwa imesema mambo mengine hata siwezi nikataja ni kwa hewa.
Oh, ni mambo mabaya ama ilikuwa si nadhani labda SMS.
Mapenzi hivi.
Ah, kama ni mambo ya mapenzi unaogopa kusema kwa nini? Alisema I love you.
Kitu kaa hiyo.
Sasa hiyo huwezi sema hewani ndugu yangu bwana John. Hiyo kitu kama hiyo huwezi sema hewani ati I love you.
Hiyo siwezi sema hiyo.
Okay. Okay, kwa hivyo mke wako tunapozungumza yuko wapi?
Sasa hii yako Gathega.
Wapi?
Mahali inaitwa Gathega.
Gathera. Okay, Gathera ndani ya kaunti gani hiyo?
Hiyo ni kaunti ya Kiambu.
Oh, Kiambu kaunti hapa eh? Okay, na amehamia pale kuishi peke yake ama na wazazi ama namna gani?
Mimi nimejaribu kuongea na yeye na bado akapigiwa na mama yangu na licha ya hiyo yote imezidikana. Sasa nikaona nipige Radio Jambo nione kama itawezekana.
Atarudi. Na kwa hivyo ashike simu yako na hata hataki kusikia mambo yako.
Simu anashika simu wakati mwingine, alafu wakati mwingine anakataa kuchukua.
Okay, Bwana John una miaka mingapi? Una miaka mingapi?
Mimi niko na 38.
38. Na yeye?
Ako na 39, ni mkubwa kidogo kuliko.
Oh, ni mkubwa wako na mwaka mmoja. Na mmeishi kwa ndoa kwa muda gani?
Miaka 4.
Miaka 4. Na mna watoto?
Wawili.
Watoto wawili eh? Haya basi, shikilia hapo kidogo Bwana John, nampigia simu eh?
Sawa, asante sana.
Mke wako anaitwa nani?
Anaitwa Jane.
Oh, Jane eh? Oh, alikuwa amesema okay.
Yeah, Jane.
Haya, shikilia hapo kidogo tunampigia Jane.
Nimeliguza vazi lako Elohim, nayo maisha yangu kayabadilisha.
Lakini ikiwa itashindikana pia itabidi tukubali.
Nimekujua Hosenu, tena kanipa uhai bila ku.
Hello Jane.
Eh. Oh.
Umesikia ni Gidi ukakata jamani ama ni network?
Ni kukata nimekata.
Kwa nini umekata jamani woye mami? Eh?
Hivyo tu.
Okay. Hebu tuambie Jane, eh? Kuna huyu mzee ametutumia ujumbe.
akitueleza kwamba mlikuwa pamoja kama bibi na bwana na mkakosana kidogo. Sasa ametuma ujumbe hapa Radio Jambo akisema anahisi ni kama alikukosea sana na alikuwa ametuomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha. So namjua Bwana John? Nini ilitokea mami Bi Jane?
Siongei kitu, nastaki hata hiyo msamaha.
Oh, hutaki msamaha kutoka kwake kabisa?
Nastaki kitu, hata simtaki kabisa.
Umtaki kabisa?
Madharau yenye amenionyesha taki tena, nataka nikae peke yangu.
Kwa hivyo ajue kwamba utaki maneno yake na utaki hata msamaha kutoka kwake.
Hakuna kitu nataka.
Alikusumbua sana. Okay. Ilikuwa ni mambo ya mpango wa kando ama ilikuwa ni nini?
Yote yote.
Kila kitu. Hizo miaka 4 ambayo mlikuwa mmeishi kwa ndoa.
Hivyo.
Okay. Kwa hivyo wewe sasa umeamua unaendelea na maisha yako na unaanza upya.
Nimeamua maisha ya stress sitaki. Kama unapata mtu na mwanamke, unampata na huyu, unampata na huyu, unamsamea mtu asikii. Si afadhali nikae peke yangu.
Ulikuwa unampata na mwanamke kwa nyumba?
Hata kwa nyumba, hata wakiwa kwa kitanda.
Gai.
Kwani mimi niko na roho gani? Hata mwingine anampikia chai, kwani mimi niko na roho gani?
Anampikia chai kwa nyumba yako?
Na mimi niko si yangu.
Je,
Kwa nyumba yake, kwani mimi niko na roho gani?
oh, lakini si nyumba yake, si wewe ulikuwa mke wake, kwa hivyo ni kama nyumba yako jamani.
Alafu
Yaani mwanamke mwingine anakuja anapika chai hapo ukiwa pale nyumbani. He?
sio ni kali.
Hiyo ni kali. Hiyo hata mimi.
Hata message unasoma ati nataka I need your fuck. Imagine mtu anaandika hivyo, kwani wewe uko
Anatuma message.
Nasoma message, mwanamke anamwambia hivyo, I need your fuck.
Usitaje maneno eh? Tuko hewani, usitaje maneno, watoto wanasikiza. Unajua Jane unatushtua sana jamani.
Mimi nawasikizanga saa zingine.
Eh?
John. Halo bwana John.
Halo, halo bwana Gidi.
Kumbe ulikuwa mbaya hivi.
Nilikosea lakini nilikuwa tu nataka msamaha.
Hebu ongea na Jane kidogo basi.
Je, my dear.
Usiniite my dear.
Mimi nataka
Mi sitaki, mi nilikwambia, mi nilisema ukae na wenye uko nao.
nisamehe.
Wenye ulikuwa unawaonyesha mapenzi wakati mi nilikuwa na huku wewe unaona mapenzi yangu, mi nilisema ukae nao.
Nisamehe. Sawa, licha ya hayo yote, si tu tukae pamoja tu tulee watoto wetu.
Mi sitaki. Nilisema si ulikuwa na wenye ulikuwa unawaonyesha mapenzi. Unalala nje John mpaka unasima simu. Mi nalala usiku mzima kama silali juu yako, alafu wewe uoni hivyo.
Mimi nakuomba bibi yangu, nisamehee tafadhali. Nakuomba.
Nimekusamehea John nikachoka, nimekusamehea nikachoka.
Nakuomba bibi, nisamehe mara ya mwisho tafadhali.
Saa hii siwezi, wacha nikwambie roho yangu saa hii imefika mwisho.
Samehe tu Jane, please.
Siwezi, siwezi,
Eh?
siwezi.
Sasa unataka namna gani sasa?
We nilisema ukae, si ulikuwa nao, ulikuwa unapenda sana.
Mimi siwezi nikakaa bila wewe.
We kaa nao na mimi nikae peke yangu.
Yes, kaa bila wewe Jane.
Utajipanga.
Haki nisamehe tu tukae pamoja.
Utajipanga. Mi siwezi, msamaha sitaki, hata usiniombe. Imetosha, imetosha, enough is enough.
Sasa zaki nikuombe msamaha sasa.
Sitaki msamaha, sitaki. Na hiyo na hata nashinda nikikwambia enough is enough.
Kila mtu anakosea Jane. Nisamehe mara ya mwisho tafadhali.
Sikatai, lakini yako ni too much. Yako ni too much na sitaki. Hata mapenzi yako kwangu imeisha.
Nakuomba nisamehe. Oh, umemaliza na mimi kabisa.
Nimemaliza uoe. Nikwambia hata usaisi ukitaka kuoa hata tano sitakuuliza. Nilikuwa nakupenda sana John, lakini huku unaona.
Lakini mtu akikosea mtu anasamehea mwingine.
Nimesema nilikusamea nikachoka.
Kuomba Jane nisamehe tafadhali tukae pamoja.
Saa hii siwezi.
Eh?
Siwezi, siwezi na siwezi.
Ah, sawa.
Okay.
Nimemaliza Gidi.
Okay, umemaliza. Kwa hivyo Jane umeshikilia kwamba hakuna vile unaweza msamehe bwana John eh?
Mi siwezi.
Hawezi mpatia hata last chance. Unajua kuna ile inaitwa last chance. Kwa sababu imagine ametuma ujumbe hapa Radio Jambo na Wakenya
Siwezi.
Amekufika mwisho, amekufikisha mwisho.
Mapenzi imeisha kabisa juu ya madharau.
Haki Jane, nisamehee tu.
Siwezi.
Nisamehee mara ya mwisho tafadhali.
Siwezi, tafuta msichana mdogo uoe. Mimi nimekupea ruhusa.
Haki wa Kenya milioni 5. Haki wa Kenya milioni 5 wanatusikia tafadhali Jane.
Hata msichana mwenye unafanya kazi na yeye unamchukua John. Msichana mimi nimeandika mimi unamchukua. Ati nikiwa kwa kazi ati John calling na mimi naona hivyo. Kwani we unafikiriangaje wewe?
Mimi nakubali makosa yangu Jane, tafadhali.
Nimesema siwezi. Kiniorore ananyua bakere titigaga kiria.
Nisamehee tu sasa moja. Eh? Majo haraje nima. Please.
Siwezi, siwezi na siwezi.
Nisamehee Jane.
Siwezi na siwezi.
Nakuomba.
Siwezi na siwezi.
Nakuomba Jane, mbele ya Mungu.
Mimi hata ukiniomba siwezi.
Ah, sawa.
Okay, hii imekuwa ngumu. Bwana John.
Bwana Gidi.
Inaonekana ulimkasirisha sana Bi Jane. Hii mambo ya mpango wa kando ndio imekuharibia hii ndoa yako ndugu yangu bana.
Mimi sasa mimi nakubali makosa yangu yote.
Lakini anasema ati alikuwa anakubembeleza na kukanya, lakini wewe unaendelea tu, eh?
Hmm?
Kwa nini ulikuwa unaendelea na hiyo tabia ilhali alikuwa ashakukanya na akakuonya na akakwambia tafadhali wachana na mambo ya mpango wa kando?
Sasa Gidi, nitafanya namna gani sasa?
Sasa unajua, sasa unasikia vile Jane amekasirika, inakuwa ngumu hata mimi kumbembeleza.
Haki siongee na yeye nione kama atarudi.
Na vile nimejaribu. Jane, yaani huwezi mpatia tu ka last chance, ile ya mwisho tu, ile ya mwisho kabisa.
Aki sahi hata nikijaribu haiwezi kuja. Hata nikijiforce aje haiwezi.
Yaani mapenzi imetoka kabisa.
Mapenzi ikiisha imeisha kwangu.
Na je, labda tukupatie muda, labda utulie tulie kidogo, kwa sababu unajua bado umekasirika, upumzike. Wakupatie muda, eh? Alafu utafikiria. Muda kama muda gani? Muda kama labda miezi ama siku ngapi hivi?
Kama miezi 3.
Miezi 3, eh? Okay. Bwana John.
Gidi.
Kuna dalili huenda mambo ikakuwa nzuri. Umesema umesikia umeambiwa upewe miezi kama 3 hivi, eh?
Nimesikia nipe.
Kwa hivyo wewe pia unaweza chukua hizo miezi 3 kujipanga panga, labda kubadilisha tabia zako na pia labda kuonesha Bi Jane kwamba umebadilika. Na pia tuzawadi tudogo tudogo pia unaweza tumatuma kidogo kidogo. Na nikisema zawadi si maua peke yake. Inaweza enda na M-Pesa kidogo hivi ama vipi Jane? Ama ni aje Jane?
Ni poa.
Jane.
Yo.
Si ndio? Unaona? Kidogo kidogo unatuma tuma kidogo kidogo kila siku hivi ama baada ya siku 3 hivi, eh? Unaona vile Jane sasa anatabasamu, amefurahi. Kwa hivyo bwana John,
Bwana Gidi.
Wewe sasa fanya mbinu vile nimekueleza. Kuna mbinu ambayo nimekueleza hapo, utajua kama mwanaume na mke wako mimi nafikiri kwamba atarudi siku moja.
Sawa sawa.
Ni sawa?
Ni sawa Gidi.
Haya, Jane.
Yo.
Mimi nashukuru sana umeweza kuongea na Radio Jambo. Najua huyu mwanamume aliukasirisha sana. Lakini hayo ni mambo ya ndoa. Mambo mengi hufanyika kwa ndoa na sio wewe peke yako. Kuna Wakenya zaidi ya milioni 10 ambao wanawasikiza sasa hivi, hata ingawa Bwana John alikuwa anatupunguzia wasikilizaji hapo kidogo, anasema milioni 5. Bwana John, hapo nafaa kuomba msamaha sana. Na wamewasikiza, na baada hapa nitakuwa nawapatia nafasi wazungumze, na pia bado watakuwa wanawashauri kwamba ni muhimu wakati watu wamekosana, wakati mwingine wanakaa chini wanajifikiria, na ikiwa labda ni kitu ilikuwa ni kitu ambayo inaweza suluhishwa, mnasuluhisha na mnarudiana, kwa sababu lengo letu ni watu wazidi kukaa kwa ndoa, wasitengane. Ni sawa Jane? Haya Bwana John.
Yes, Bwana Gidi.
Neno matamu ya mwisho ambayo inatoa nyoka pangoni ambayo ungependa kuambia Bi Jane, tafadhali tuende kazi.
Jane my dear. Jane my dear. Hello.
Mm.
Mimi nakupenda Jane.
Mm.
Isipokuwa ni ile shetani aliniingilia kidogo tu.
Wa shetani tu anashindanga akikuingia.
Yeah, Nakupenda sana Jane. Sio?
Mm.
Eh.
Okay, haya Bi Jane.
Mm.
Hebu mwambie mzee maneno ya mwisho tukimalizia tafadhali.
Hakuna yenye nitamwambia.
Hakuna kile unaweza mwambia.
Mm.
Akupatie miezi 3 na utakuwa umefikiria, eh?
Mm.
Okay, asante sana Jane.
Sawa.
Na pole sana. Okay, John.
Bwana Gidi.
Fanya hivyo.
Nitafanya hivyo.
Haya, kweli.